Na ni hakika anakuja. Lakini swali la kujiuliza, wewe ambao unasema Yesu anakuja, je, unajua ya kwamba anakuja? Na kabla Yesu kuja, unajitambua ya kwamba wewe ni nani? Sasa hebu unisaidie kumshika mkono jirani yako hapo ulipo sasa hivi, alafu mtazame usoni, alafu muulize swali, je, wewe ni nani? Amekwambiaje? Hajasema eh? Kwa sababu kuna uwezekano mkubwa hata yeye mwenyewe hajijui ya kwamba ni nani. Na leo nakuletea somo ambalo liko tofauti na jinsi ambavyo ulikuwa umetarajia au kufikiri. Kwa hiyo uwe makini kusikiliza, na naruhusu siku ya Ijumaa itakuwa ni siku ambayo kama kuna sehemu hukuelewa unaruhusiwa kuuliza swali. Maana sitaki nikuache uondoke ukiwa umechanganyikiwa. Lakini kama hujijui ya kwamba wewe ni nani, mpaka leo ninakupatia pole kubwa sana. Lakini leo utaelewa kwamba wewe ni nani. Hivi ulikuwa unajua ya kwamba wewe na malaika mkubwa ni nani? Mpaka sasa hivi na makundi mawili ya watu. Kati ya wewe na malaika mkubwa nani? Haya, kura inamaliza maneno. Hawa hapa mbele hawaruhusiwi kupiga kura, hawa wamekataa. Wangapi wanasema malaika ndiye mkubwa? Nyosha mkono. Nyosha mkono ni waone, sema malaika ndiye mkubwa. Nyosha tu vizuri kwa bidii. Sawa, shusha. Wangapi wanasema mimi ndiyo mkubwa kuliko malaika? Nyosha. Okay. Wangapi wanasema mimi sielewi, bora tu nisaidie. Asante sana. Asante sana. Somo muhimu kuliko yote ya kwanza ni kujitambua. Lazima ujitambue ya kwamba wewe ni nani. Usipojitambua ya kwamba wewe ni nani, itakuchanganya kabisa. Nilifika mahala fulani ambapo watu walikuwa wamenisubiria kwa hamu kama hapa, na ilikuwa ni hapa hapa Kenya, na nimeona niko karibu na maeneo hayo. Nilipokuwa ninaangalia angalia GPS yangu inanionyesha siko mbali na eneo ambapo nilikuwa, na sitawatajia ni wapi kwa sababu ni karibu sana na hapa nilipo. Basi walikuwa wamesubiria mchungaji Mbaga afike, na waliweka mabango kama ninyi mlivyoweka namna hii, wakasubiri kwa hamu na nikafika. Lakini mpaka nimefika, nimekaa hapo, wanamsubiria Mbaga afike, hawajamuona Mbaga bado. Kwa hiyo basi mmoja wao ambaye ananifahamu akaja akamnong'oneza mzee wa kanisa, akamwambia mchungaji Mbaga amefika. Akasema hapana, yuko hapa. Akamuonyesha pale nilipokaa. Na hapo nilipokaa kiukweli nilikaa sehemu ambayo nilipelekwa na mtu aliyenitoa kwenye siti ya Pastor Mbaga. Kuja nielewe. Nilikuwa kwenye siti moja ambayo niliambiwa ndio ya mchungaji Mbaga. Kwa hiyo nikaenda kukaa na mtu akaja akaninyanyua akaniambia, ondoka hapa, hii ni siti ya mchungaji Mbaga, wewe nenda ukakae kule. Kwa hiyo nikaenda kukaa kule nilipoambiwa ndio sehemu yangu ya kukaa. Kwa kulikuwa na ugomvi mkubwa sana, kwa sababu wao walikuwa na picha yao kichwani ya mchungaji Mbaga wa kwao waliomtengeneza wenyewe kwenye akili zao. Kwa hiyo aliyekuja hafanani na yule Mbaga waliyemweka kichwani. Nipungie mkono kama umeanza kunielewa. Kila mtu ana picha yake aliyojiwekea kichwani. Hivi sisi wanadamu ni akina nani? Hivi kwa nini tuko hapa duniani? Kwa nini tunaendelea kuishi? Ni kwa nini tunapitia haya tunayoyapitia? Ni kwa nini wakati mwingine maisha yamekuwa magumu kuliko tulivyotarajia? Hivi kiukweli tulitokea wapi na tunaenda wapi? Hili ni swali ambalo wanasayansi wengi wamejaribu kulijibu, viongozi wa dini wamejaribu kulijibu, lakini bado hatujafikia kupata majibu yanayotutosheleza sisi. Ni kwa nini tuteseke namna hii? Ni kwa nini wengine wanakufa katika mazingira ambayo hata hayaeleweki? Ni kwa nini wakati mwingine kuna mimba zinaharibika kabla ya kuzaliwa?
Nini hatima ya watoto waliokufa kabla hawajajua jema na baya? Hivi siku ya mwisho itakuwaje? Ni kwa nini kumekuwa na imani nyingi kiasi hiki na kila mmoja anaelezea mambo yake? Baadhi ya watu wa dini za mashariki wao wanasema ya kwamba unapokufa unafikia kiwango ambapo unabadilika na unazaliwa tena na unazaliwa sehemu nyingine, na kama maisha yako ya kwanza uliyatumia vibaya, basi ukizaliwa katika maisha mengine utaishi maisha ya taabu sana. Na kama ulikuwa ni mkorofi sana, unayetesa watu, kama ulikuwa jambazi, kama ulikuwa kiongozi mbaya, ukifa ukizaliwa tena unaweza kuzaliwa kama chura, unaweza kuzaliwa kama sisimizi, unaweza kuzaliwa kama panzi, kama mdudu, maana ulikuwa unatesa wenzako sana, kwa inabidi upate mateso. Lakini kama uliishi vizuri, ukawa unawalisha watu chakula chako, ukawa unasaidia wenye shida, ukawa ukifanya kazi unasaidia wengine, basi utazaliwa kama mtoto wa kifalme ukiwa palace. Hiyo ni dini inaamini hivyo. Na mimi niwaulizeni, kama hii ingekuwa ni kweli, ungetesa watu duniani wewe? Si kila mmoja angetamani kuishi maisha mazuri ya kifalme? Kuna mtu anatamani kuzaliwa kama mdudu? Chura anapendeza kweli? Hamna. Lakini ukweli uko wapi? Lazima tujielewe sisi ni akina nani. Ni kwa nini shetani yuko bize sana kutuhangaisha na shetani hayuko bize sana kuhangaisha ng'ombe? Hivi ni kwa nini? Ukielewa sisi ni akina nani, baada ya hapa utabadilisha mtazamo wako wa maisha milele. Haleluya, haleluya. Sasa ninaomba mtu mmoja kunisomea mafungu ya Biblia. Haleluya. Yuko upande wa Tanzania? Ndio. Asante sana. Basi hapo hapo sawa. Kama iko na mic sawa. Haina tabu kabisa. Mlimchaguaje huyu wa Tanzania? Mungu alijitwalia tangu asubuhi. Asante sana. Sisi ni akina nani? Sisi ni akina nani? Kitazama Mungu alipoumba dunia, kuna namna ambayo alitumia kuumba. Mungu anapotaka kufanya jambo lolote, lazima anatamka kwanza. Na Mungu anapotamka jambo linakuwa. Haleluya. Haleluya. Naongea na watu au na binadamu? Ndiyo maana wakati Yesu alipoenda kumfufua Lazaro, kwa sababu Yesu ni Mungu, alipoenda kumfufua Lazaro, Yesu akasema, Lazaro njoo huku nje. Na siku ile alitamka Lazaro kwa sababu Yesu angelisema tu, wewe uliyekufa njoo huku nje, wangefufuka kuanzia Adamu. Na mpaka pale aliposimama, huenda kuna watu walizikwa wangetokea kwenye miguu yao. Unashangaa mtu anafufukia hapa ta, anakuambia habari yako. Kwa ikabidi Yesu atamke kwamba ninayemtaka leo ni Lazaro. Maana Yesu akitamka kitu kinakuwa. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nawaambia watu, usitishiwe na watu wanaokutamkia mabaya. Angalia Mungu amekutamkia nini. Mungu akisema kitu kinakuwa, watu hata waseme mpaka kesho hakiwi. Haleluya. Haleluya. Hawa watu wa nimewachunga miaka ya kutosha, wananielewa. Siogopi kitu mimi hata siku moja. Waulizeni wanaelewa. Yaani mimi hata nisemwe mpaka kesho sipati stress. Yaani kuisema kwako hakunibadilishi. Niko pale pale, mimi ninakuwa kile Mungu anachosema niwe. Sio kile unachosema wewe. Yaani wewe utaongea alafu utalala. Kwa taarifa yako ngoja nikwambie. Usipate pressure watu wakikusema. Kusemwa ni kama kutafuna Big G. Huwa inaisha utamu. Haleluya. Haleluya. Yaani watakutafuna utamu ukiisha watatema. Hapo unaendelea na maisha yako. Haleluya. Kwa nini upate pressure usilale usingizi? Mshike mkono jirani yako. Mwambie Big G inaisha utamu. Ukielewa ya kwamba wewe ni nani Na ukijua Mungu wako ya kwamba anachotamka kinakuwa, huwezi kuhangaishwa na mwanadamu hata siku moja. Sikiliza, Mungu wakati anaumba aliumba kwa kutamka. Hebu tuone nguvu ya Mungu kidogo ya uumbaji. Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza.
Mwanzo sura ya kwanza
Soma fungu la 3.
fungu la 3 nasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Aha, nenda fungu la 6.
Mungu akasema na liwe anga katika ya maji, likayatenga maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo.
Aha, nenda fungu la 11.
11 inasema hivi, Mungu akasema nchi na itoe majani, mche uzao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi, ikawa hivyo.
Nenda 14.
14 inasema Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira na siku na miaka.
Nenda fungu la 20.
Fungu la 20 inasema hivi, Mungu akasema maji yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu.
Ndio. Mmeona mafungu yote yanasema yanaanza na sentensi gani?
Mungu akasema.
Mungu akasema, kila sehemu Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema. Na Mungu aliposema ikawa. Wewe ukisema sasa hivi hapa, hebu sema sasa hivi hapa useme pajae samaki hapa juu. Haiwezi kutokea. Ila Mungu akisema inakuwa. Kwa nini siku zote ninawaambia watu simamia katika maneno ya Mungu? Ni kwa sababu maneno ya Mungu ni halisi. Haleluya. Simama katika maneno ya Mungu. Mungu akisema inakuwa. Mungu akasema ikawa. Mungu akasema ikawa. Mungu akasema ikawa. Kila Mungu alipotamka ikawa. Sikiliza vizuri. Na katika uumbaji wa Mungu, Mungu akaweka kanuni. Kila kitu kilichoumbwa kimeshikamanishwa na asili yake. Ukikitoa katika asili yake kinakufa. Samaki waliambiwa watokee wapi? Kwenye nchi kavu. Watokee wapi? Kwenye maji. Na walipotokea kwenye maji, ukiwatoa kwenye maji wanakufa. Na aliposema wanyama wa kawaida, akasema wao watokee kwenye nini? Nchi. Ukiwachukua wanyama wa kawaida ukawapeleka kwenye maji wanakufa, kwa sababu sio maeneo yao waliopangiwa. Mungu anaposema kitu anaweka utaratibu, anaweka na kanuni. Nenda kaangalie fungu lile la 24.
Fungu la 26 Mungu anasema, Mungu akasema nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake, ikawa hivyo.
Aha. Sawa. Ndio. Naomba urudie hilo fungu tena. Nataka tuelewe vizuri sana. Rudia tena.
Mungu akasema nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake,
Mungu akasemaje? Nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake.
mnyama wa kufugwa,
Mnyama wa kufugwa. Hebu stop kidogo. Nitajieni wanyama wa kufugwa mnaowafahamu haraka haraka kwa sauti kubwa. 1, 2, 3, twende.
ng'ombe, mbuzi, sungura,
Ng'ombe, mbuzi, kondoo, sungura.
punda,
Msishangae sungura anafugwa pia. Najua nikisema sungura anafugwa unasema hatuli, kwani kila unayemfuga unamla?
hata kiti moto.
Wewe unakula mbwa wewe? Mbona unafuga mbwa? Wengine ni kwa ajili ya urembo. Haleluya. Anasema wanyama wa kufugwa kwa jinsi zake. Ina maana Mungu alipokuwa amesimama pale, nchi ikiwa imejaa, imetanda, Mungu akasema, nchi na itoe wanyama kwa jinsi zake, wanyama wa kufugwa na wanyama wa porini. Twiga, sungura, simba, yote yaani vinatokea, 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 vinatokea. Kwa lugha nyingine rahisi sana, kumbe wanyama wa kufugwa na kila aina ya wanyama wanaofahamu na wa porini walitoka kwenye nchi. Walitokea wapi? Kwenye udongo. Huu udongo, nchi, ardhi. Twende mbele kidogo. Nenda fungu lile la 26 mpaka 28.
Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Mungu akasema stop. Tuko pamoja?
Ardhi,
Ng'ombe alitokea wapi?
ardhi,
Mbuzi alitokea wapi?
ardhi,
Uliona katika uumbaji wa vitu vyote Mungu anapoongea anasemesha nchi. Tuko sawa eh? Nchi na itoe. Si anaiambia nchi eh? Yaani nchi toa, ikatoa. Alipokuja kwenye mianga alisema itokee mianga. Mianga yote unayoiona ni mkusanyiko wa gesi. Sasa jua. Anapokuja kuumba mtu, Mungu anasemaje?
Na tumfanye mtu
Hapo anajisemesha yeye.
mwenyewe.
Narudia tena, bado narudia tena. Wakati anapoumba, anapohitaji wanyama, anapohitaji kuku, anapohitaji mbuzi, Mungu aliongelesha nini? Ardhi. Anapokuja kuumba mtu, Mungu anaongelesha ardhi, akajisemesha yeye. Kwa lugha rahisi, ng'ombe ametoka ardhini, mbuzi ametoka ardhini, ila mimi nimetoka kwa Mungu. Haleluya! Kumbe wewe ulitoka kwa Mungu. Ndio maana Mungu anajisemesha yeye mwenyewe. Haambii tena nchi toa mwanadamu. Anasema sasa tunajisemesha sisi wenyewe, na Mungu ni mmoja mwenye nafsi tatu. Na tufanye mtu kwa mfano wetu. Mungu anajisemesha mwenyewe. Najua unaweza kusema pasta, mbona alifinyanga ardhini? Subiri kidogo, usidandie pikipiki kwa mbele itakugonga. Usiwe na haraka, subiri, utaelewa. Mungu anaposema na tufanye mtu kwa mfano wetu anamaanisha nini? Na mimi niwaulizeni kidogo swali mweze kunisaidia. Maana naamini wengine wote mlioko hapa mnaamini tumeumbwa kwa mfano wa Mungu katika sura yetu na katika muonekano wetu, ndivyo mnavyoamini. Na mimi niwaulizeni swali. Sisi tuna pua, si ndio hivyo? Kazi ya pua ni nini? Kupumua. Ili usifanye nini? Kwa hiyo Mungu naye ana pua. Ili apumue asifanye nini? Unataka kuniambia Mungu anakufa? Mshike mkono jirani yako, mwambie umeipata hiyo. Nilikwambia hii habari ambayo tunakwenda kujifunza leo itakwenda kinyume kabisa na matarajio yako na matazamio yako kabisa. Ukiniambia kwamba sisi tuna mdomo, kazi ya mdomo ni nini? Kula na nini? Na kuongea. Mungu anakula nini? Kazi ya miguu ni kutembea. Mungu anatembea aende wapi? Kwa sababu anakuambia yeye yuko mahali pote wakati wote. Nisikilize vizuri, nataka kuondoa dhana ambayo shetani aliweka akilini mwako, ukadhani Mungu na yeye ana mkono kama wewe. Najua kabisa kuna maandiko, ninajua kabisa yapo kwenye Biblia yanasema dunia ni mahali pangu pa kuwekea nini? Miguu. Najua kabisa maandiko yapo, usidhani kwamba siyajui, na yajua yapo kabisa, lakini nataka nikwambie kuna maandiko mengi katika Biblia ambayo Mungu alijiweka katika sura ya kibinadamu. Kwa mfano, Mungu anaposema ninajuta kwa nini nilimuumba mtu, unadhani ya kwamba Mungu alikuwa hajui kwamba mtu ataasi? Na yeye anajua kila kitu. Anajiweka tu katika staili ya kibinadamu kidogo ili tuweze kumuelewa. Lakini leo nitakuonyesha Mungu ana sura gani, na wewe ukiumbwa kwa sura ya Mungu una sura gani? Haleluya. Haleluya. Na hiyo ndio shetani ambayo anaipigia kelele sana. Fungua kitabu cha Yohana sura ya 4
Yohana sura ya 4:24, Biblia inasema Mungu ni roho,
fungu la 24. Ndio. Mungu ni mwili. Eh? Mungu ni mwili. Mungu ni nini? Mungu ni roho, ehe.
nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Kwa hiyo kumbe Mungu alituumba kwa mfano wetu, kwa mfano wake, alituumba katika sura yake. Kumbe Mungu ni roho. Haleluya. Unasema mchungaji, unamaanisha na sisi pia ni roho? Endelea, endelea. Utaelewa mbele ya safari. Kwa taarifa yako, dunia hii kiukweli ina mwanadamu mmoja. Mwanadamu huyu mmoja, nisikilize vizuri. Dunia nzima kuna mwanadamu huyu mmoja ambaye ni wa kiume na wa kike. Najua bado akili yako naichanganya kabisa. Mwanadamu ni huyu lakini ni wa kiume na Watu wanasema, nimeona mmoja anatikisa kichwa anasema sikuelewi. Ngoja nikupe maandiko ya Biblia. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya
Mwanzo 5 mstari wa kwanza wa pili.
5. Wa pili.
Mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu.
Aliwaumba akawaita maadamu.
Adamu.
Jina lao wanaitwaje?
Adamu.
Adamu ni plural au ni singular? Singular. Kwa hiyo ukimwona mwanamke hapo na yeye anaitwa nani? Na wewe hapo unaitwa nani? Hebu msalimie Adamu mwenzako hapo. Mwambie hujambo Adamu. Usije ukachanganyikiwa ukasema mbona tunajua ni Adamu na Hawa. Biblia imeshatuambia hawa watu wawili aliowaumba Mungu akawapa jina lao akaitwa nani? Adamu. Kwa hiyo si wote hapa ni Adamu. Hebu rudi katika kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo sura ya 2 ili nikuthibitishie.
Mwanzo sura ya 2
Anzia fungu lile sura ya kwanza samahani. Anzia sura ya kwanza.
sura ya kwanza.
Fungu la 27 mpaka 28.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Mungu akasema, na mimi niwaulizeni swali. Neno mtu ni singular au ni plural? Inataka nisikie watu wanaongea kwa sauti kubwa. Ni singular au ni plural?
Singular.
Na tufanye mtu. Ingekuwa ni plural ingekuwa watu.
Wa.
Na tufanye mtu. Endelea sasa.
Kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini.
Kwa sura yetu. So, neno wakatawale ni plural ni singular?
Plural.
Plural. Kama umenielewa nipungie mkono. Sehemu ya kwanza nasema na tufanye, lakini kwenye kutawala nasema kwa huyu mtu ambaye hapa ni singular, kumbe mtu huyo huyo tena ni plural. Ndio maana kule kwenye Mwanzo sura ya 2 na sura ya 5 anasema akawapa jina lao akawaita Adamu, singular. Lakini wao hapo wanasema wakatawale. Hebu endelea kidogo ndugu yangu, wakatawale nini?
Anasema wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Ndio. Mwanamke ameumbwa kwa mfano wa Mungu, sio kwa mfano wa Mungu. Mwanamume je? Kwa kumbe wote hawa wana mfano wa Mungu, yaani roho. Sasa naomba unisikilize vizuri hapa. Mungu alituumba sisi kwa makusudi yafuatayo: tuje hapa duniani ili Mungu atawale hii dunia kupitia sisi. Haleluya, haleluya. Nimekwambia nitakuruhusu Ijumaa uniulize maswali. Hebu sikiliza hii kwa lugha rahisi. Kwa sababu dunia ni physical, ilibidi na sisi tutengenezewe mwili ili tuweze kuwa halali kukaa hapa. Ndio maana roho ya Mungu ikaingia ndani ya udongo ikatengeneza nafsi hai. Ndio maana unapokufa mwili wako unaenda wapi?
Na
Mavumbini, na roho inamrudia nani?
aliyeitoa.
Mungu aliyeitoa. Sisi tumewekwa duniani tuwe ni watawala. Haleluya! Na hapa tulipo, kwa kuwa tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, Mungu hawezi kutenda kitu chochote, au shetani hawezi kutenda kitu chochote bila kupitia mwanadamu, kwa sababu ili uweze kutenda kitu lazima hiyo roho iwe na mwili ndipo itende kitu. Narudia tena, shetani au jini au pepo au vyovyote vile utakavyomuita, akiwa hayuko ndani ya mtu, yaani hana chochote, hawezi kufanya kitu. Yaani hata tunapotembea barabarani kuna mapepo mengi hapa hapo tu yanatembea tu, lakini hayatudhuru. Kwa nini? Hayako ndani ya mwili, hayana mamlaka ya kufanya kitu hapo. Ndio maana mapepo yote yanatafuta kuingia kwa watu ili nini? Yapate mamlaka ya kubadilisha mambo. Kama hujanielewa nipungie mkono nirudie kuelezea. Asante, nimeona mmoja. Roho yoyote iliyoko duniani hapa ambayo haina mwili, haina mamlaka ya kubadilisha chochote hapa. Ila roho yoyote ambayo itakuwa duniani na ikawa na mwili, Inaweza kuleta mabadiliko makubwa sana. Ndio maana shetani hawezi kuleta badiliko lolote mpaka aingie kwa mtu, na Mungu naye haleti badiliko lolote mpaka aingie kwa mtu. Haleluya, haleluya. Ndio maana hapa katika haya makambi watu wote ambao wamefungwa na pepo wabaya watatoka kwa jina la Yesu. Ndio maana katika hili kambi hapa watu wenye magonjwa watapona kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu ili Mungu alete badiliko lazima apitie kwa mtu. Haleluya. Ngoja nikwambie, nimetokea hapo Kitengela. Mungu alifanya miujiza extraordinary watu walipoelewa somo hili. Kabla ya hapo nilikuwa kule Ukonga na nilimwona Neli ametoroka, ameenda wapi? Alikuwepo, nilimwona hata huyu pia alikuwepo, Upendo alikuwepo. Nyosha mkono tu angalau. Hao walikuwepo. Waulizeni watawaambia. Kuna watu na huyu alikuwepo. Yes. Kuna watu ambao spinal cord zao, hizo pingili zao zilikuwa zimesagika kabisa kabisa, na x-ray imeonyesha wamesagika, walipona within 5 minutes. Kama nayo yasema una mashaka na waulize hao niliokuambia wako hapa, nenda ukawaulize. Madaktari wameshindwa kuelewa nini kimetokea, zikaunga within 5 minutes na kila kitu kiko sawa, na kama ni calcium imeshajengwa ndani ya dakika 5. Ni kwa sababu Mungu akiamua kufanya kitu anafanya. Na niwaambie, kabla hatujafunga kambi hili, haya nayo yasema mtayaona kwa macho yenu hapa hapa hapa. Ili siwe story ya kule ya kule, mtaionea hapa. Ndio maana nataka nianze na hili kwanza, ili sio muhimu ujielewe ya kwamba wewe ni nani. Haleluya. Ndio maana shetani anakesha kukuhangaisha. Ndio maana shetani anatumia wachawi. Lakini nikwambie, kwenye mamlaka ya jina la Yesu Kristo, wachawi hawana kitu. Haleluya. Hawana kitu. Wasitishie hapa. Wanakuogopesha tu kwa sababu wewe hujijui. Laiti ungelijua kwamba ukiunganishwa na Mungu una nguvu isiyo ya kawaida, wachawi ndio wangekukimbia. Tena mimi mkinifikisha sasa sema kuna wachawi, ndio nataka mnipeleke hapo. Hapo ndio nataka kukaa hapo. Hapo ndio mimi napatafuta. Kwa sababu Yesu alisema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko wao. Haleluya. Haleluya. Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu yuko ndani yako wewe. Ndio maana huo mwili wako huo shetani anautaka na Mungu naye anautaka. Ndio maana huo mwili wako unatakiwa uwe makini nao sana, kwa sababu unapiganiwa. Kila ukitembea mahali shetani anataka aingie hapo. Nikuthibitishie kabisa katika Biblia ya kwamba wewe ni nani. Yule ambaye anasoma fungu 25.
Wathesalonike wa kwanza
5:23.
sura ya 5 na fungu la 3.
Oh, sio 5:23, kama niliandika vibaya. Kama kuna 23 niambie ni hama. Haipo.
5:23 nasema, Mungu wa amani mwenyewe
Sikiliza vizuri. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa.
awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu.
Twende taratibu taratibu. Cha kwanza kinachotakaswa ni nini?
Nafsi.
Nafsi. Stop kidogo. Anapoongelea nafsi anamaanisha fikra, mawazo. Cha kwanza kinachokuharibu wewe ni mawazo yako. Ndio maana wakati wale wana wa Israeli wameenda kupeleleza kule, wakaona yale magiant, unayakumbuka vizuri eh? Walisema tumejiona sio wenyewe kama nini? Panzi. Ina maana cha kwanza fikra zao walijiona kama panzi. Ngoja nikwambie kwanza uliyeko hapo. Ukianza kuangalia matatizo ukasema yanakumaliza, yatakumaliza kweli. Nisikilize. Hivi kati ya twiga na simba nani mrefu? Na kati ya twiga na simba nani anamla mwenzake? Au niongee Kiswahili cha Kenya. Kati ya simba na twiga nani anamkula mwenzake?
Anayemkula mwenzake ni nani? Ndugu zangu wa Kenya, msikilize, mtu asiwatishie kitu chochote. Kiswahili ni lugha yetu wote, na kila nchi na Kiswahili chake. Wala usipate msongo. Mbona wa Nigeria wanasema I love you? Si Kiingereza cha kwao. Hii. Kwa hiyo kuna Kiswahili cha Tanzania, kuna Kiswahili cha Kenya, kuna Kiswahili cha Kongo. Hata na wewe ukifika Kongo utawashangaa. Eti Zaburi 33 wanasema Zaburi 33. Ni lugha ya kwao. Kila watu wana lugha yao. 20. Ni ya kwao hiyo. Hapa Kenya, Tanzania tunasema njoo, Kenya wanasema kuja, Kongo wanasema kuya. Kuya. Tunaelewana. Sasa na mimi naulize, kati ya twiga na simba, anayekula mwenzake ni nani? Ni simba. Kati ya twiga na simba, nani mrefu kwa mwenzake? Twiga. Tulitarajia twiga ndiye aanze kumfukuza nani? Simba. Lakini unajua ni kwa nini simba anamweza twiga? Ni kwa sababu nafsi yake twiga, akili yake na ya simba ni tofauti. Simba akimwona twiga anasema chakula. Twiga akimwona simba anasema ataniua. Kinachofanya shetani akukimbize wewe ni kwa sababu ukimwona shetani unasema atanimeza. Lakini natakiwa ukimwona shetani wewe, cha kwanza useme kaka yetu mkubwa anaitwa Yesu Kristo alimpiga akammaliza kabisa huyo. Hana miguu, hana mikono, hata meno hana. Ngoja nimkimbize. Shetani atakimbia. Haleluya. Ndio maana mimi na sheria moja, popote nikimwona shetani lazima nimkimbize. Hata hapa lazima nimkimbize hapa. Biblia inasema shetani ni kama simba angurumaye, akizunguka zunguka akimtafuta mtu afanye nini? Ameze. Hasemi amtafune. Unajua shida, unasoma Biblia ukiwa na haraka. Ukisikia kwamba ameze, ina maana huyo ni simba ambaye hata meno amezeeka. Sasa unakimbizwa na simba aliyezeeka. Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Hebu sikia tujibu ile hoja ambayo wengine wamesema sasa ina malaika nao pia ni roho. Je, nao ni kama sisi? Hapana. Hapana, sio kama sisi. Sio kama sisi kabisa. Fungua kitabu cha Warumi sura ya 8 fungu la 16.
Warumi sura ya 8 fungu la 16. Biblia inasema maneno yafuatayo: Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Ndio. Sikiliza vizuri Sisi ni watoto wa nani? Roho anashuhudia na roho Rudi wa Tesaloniki kule ulikotoka sasa.
Zetu.
Kule ulikokimbia. Rudi tu hapo haraka haraka.
Niko hapa.
Fungu la 23.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu.
Nafsi zenu na roho zenu Stop. Akili yako ikibadilika utajitambua wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Alafu na mwili wako pia nao utafanya nini? Utabadilika. Msongo utaisha. Sasa kati ya wewe na malaika nani mkubwa? Zaburi 8. Zaburi 8.
Zaburi 8 Fungu la 5, Biblia inasema hivi: Umefanya mdogo punde kuliko Mungu.
Fungu la 5. Ndio.
Umefanya mdogo punde kuliko Mungu.
Una uhakika?
Nasoma hicho kilichoandikwa.
Haya.
Umemvika taji ya utukufu na heshima.
Stop kidogo ili watu wapate context. Ngoja turudi nyuma. Wanaweza wakasema mchungaji, mbona kafungu kamoja? Hebu turudi nyuma. Anzia fungu la kwanza ndugu yangu.
Fungu la kwanza. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote.
Sawa.
Wewe umeuweka utukufu wako mbinguni.
Ndio.
Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao.
Ndio.
Umeiweka misingi ya nguvu.
Ndio.
Kwa sababu yao wanaoshindana nawe.
Uwakomeshe adui na
Na mjilipiza kisasi.
mjilipiza kisasi.
Ndio, ndio.
Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulivyoziratibisha.
Ndio. Ndio.
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke?
Stop. Yaani Daudi anasema nikiangalia nyota, nikiangalia mwezi ulivyo mkubwa, nikiangalia sayari, nikiangalia dunia inavyozunguka, eti hivi vyote umevitengeneza wewe. Wewe Mungu sio wa kawaida. Wewe Mungu ni mkubwa sana. Nikitazama vyote hii dunia jinsi ilivyo namna hii, eti tuko hapa tunamulikiwa na jua, halituunguzi, halitumalizi. Wewe si wa kawaida. Ninakuja kujitazama sisi wanadamu, ninajiuliza, hivi una mpango gani? Mbona unatufanya kuwa marafiki zako? Wewe ulivyo mkubwa namna hii. Hebu nilete katika lugha ya kibinadamu. Rais wenu hapa anaitwa nani? Kenyatta. Ongea tu kwa sauti. Uhuru Kenyatta. Hivi itokee ukute Rais Uhuru Kenyatta anakuja nyumbani kwako wewe, anakwambia nimeamua tu uwe rafiki yangu. Tuongee ukweli, tuache unafiki. Si utajiuliza maswali mia. Hivi ameona nini kwangu? Hivi anataka nini? Ana lengo gani? Alafu unashangaa mwaka wa kwanza kila siku kabla ya kulala Rais Uhuru Kenyatta anakupigia simu, anakusalimia, umeamkaje? Uko salama? Anakata simu. Kesho kutwa anakupigia tena anakuambia una shida gani? Najua utazunguka kwa watu kila siku naambia fulani, ngoja nikwambie, unajua nini? Rais Uhuru ameamua kunipigia simu, anasema mimi ni rafiki yake. Mpaka sasa hivi sielewi anatafuta nini kwangu. Au usikie tu siku moja amekuja rais wa Marekani, anaitwa nani rais wa Marekani? Yule babu yule. Yule mzee. Anakuja mpaka Kenya, anakuja mpaka Kiti, anakutafuta wewe, anasema yaani nimetoka Marekani kote, nilikuwa nakutafuta wewe, nataka tuongee. Utajiuliza, naongea na yeye nini? Alafu akwambie nataka nilale kwako, nyumbani kwako. Najua utafua hizo shuka. Kila saa unahangaika, hivi atalala wapi hapa? Daudi anasema nimeangalia nguvu yako Mungu mpaka nimechanganyikiwa. Hivi sisi wanadamu ni kitu gani? Mbona unatufuatafuata hivi? Mbona uko nasi? Tukijipima sisi hatufai. Mungu atusaidie sana. Alafu endelea kusoma kidogo. Anasemaje Daudi? Soma, sikiliza.
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie?
Ehe. Ndio.
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu.
Stop. Kwa cheo baada ya Mungu anayefuata ni nani? Kristo wa neema yote. Naulizeni swali, kwa mujibu wa Biblia, akitoka Mungu kwa cheo anayefuatia ni nani? Rudia tena ndugu yangu. Rudia fungu la 4.
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu.
Haya, baada ya Mungu anayefuata kwa udogo ni nani? Ni mwanadamu. Sio usijibu kwa woga. Nilisikia mtu mwingine hapo amejibu anasema Yesu. Yesu ni Mungu, ndio huyo Mungu sasa. Ndio Mungu mwenyewe huyo sasa. Ila kwa baada ya Mungu anayefuata kwa cheo ni nani? Ni mwanadamu. Unaweza kusema ni malaika, na mimi nikuulize, malaika walipoasi, Yesu alienda kufa kwa ajili ya malaika? Mwanadamu alipoasi, Yesu alikuja. Wanawake, naomba msikilize kidogo. Sikiliza vizuri, msikilize, sikiliza. Ili ujue wewe ni wa thamani. Wewe mwanamke uliyeko hapa, Mungu alikutengeneza hivyo ulivyo, na tumbo lako la uzazi aliliumba jinsi lilivyo kwa ajili yake mwenyewe. Haleluya! Yaani sisi watoto tuliozaliwa na wanawake tulizaliwa tu hapo tukapata hiyo favor, lakini kiukweli Mungu alitengeneza hiyo tumbo kwa ajili yake yeye. Ndio maana siku ile wakati Mungu na shetani wanajibizana, Mungu anamwambia shetani, wewe shetani, wewe umemtumia huyu mwanamke ili kuharibu hii dunia, lakini mimi nakwambia mwanamke huyu huyu atazaa mtoto. Haleluya! Na mimi nitaingia ndani yake Ili niwe na mamlaka ya kubadilisha vitu. Ndio maana Yesu akazaliwa, ni Mungu katika mwili. Haleluya! Na nikwambie kama ulikuwa hujui, mama, mimba yako yote utakayobeba huwezi kushare damu na mtoto wako. Mtoto wako aliyeko ndani ana damu yake na hazichangamani. Ndio maana mama hata kama ana HIV anaweza kuzaa mtoto asiye na HIV. Mtoto anaweza kupata HIV wakati wa kuzaliwa, sio ndani ya tumbo. Kwa nini? Akitoka anaweza kupata mchubuko, lakini kule ndani damu ya mama na ya mtoto havichangamani. Hiyo iliandaliwa special kwa ajili ya Yesu Kristo, ili mimba yake ikitengenezwa damu yake isichangamane na ya Mariamu. Yesu ni Mungu, tumenunuliwa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Haleluya! Kwa hiyo usianze kusema nimenunuliwa rahisi rahisi. Ni Mungu mwenyewe alikuja akafanyika mwili. Jina lake mtamuita Imanueli, Mungu pamoja nasi. Haleluya! Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, ni Mungu yuko ndani yako. Ndio maana nasema mkiwa na imani kama punje ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka, utang'oka. Maana anayesema ni Mungu ndani ya mwanadamu. Haleluya, haleluya. Naomba msimame.